God is good and all the time.
Mungu ni mwema na kila wakati.
Tell your neighbor, tonight is my night.
Ambia mwenzako usiku wa leo ni wangu.
Tell your neighbor, tonight is my night also.
Mwambia usiku wa leo ni wangu pia.
The Lord will visit me also.
Mungu atanitembelea pia.
Hallelujah!
Haleluya!
Thank you so much.
Asanteni sana.
I have my name, they've already introduced me.
Wamenisema vile naitwa vizuri.
Of course, I'm not alone, I'm with my wife there, Apostle Cecilia in the tent.
Sikuja peke yangu. Mtume Cecilia mke wangu ako hapa.
Thank you so much to the executive. God bless you.
Mungu abariki viongozi,
Our chair and the team, thank you so very much.
mwenyekiti na wengineo,
The community of Githurai, thank you so very much.
na kijiji cha Githurai, Mungu abariki.
I pray that tomorrow, which is a weekend,
Naomba kwamba kesho, maana ni Jumamosi,
you will bring your family here.
ukuja na watoto na mume wako na watu wenu wote.
Did you listen to the testimony that our dear sister gave us?
Umesikia vile dada Regina ametuambia?
Huh?
Ha?
How many followed that testimony?
Wangapi wamefuatia ushuhuda huo?
So you see, as you are standing there, there is an invisible being
Kwa hivyo unaona ukiwa umesimama hapo, kuna kitu hauoni
that are in our midst.
ambacho kiko hapa tulipo.
Hallelujah. And so if we gather together in one accord,
Haleluya. Na kwa hivyo tukiungamana na moyo mmoja,
some of you, as we finish this crusade, you will discover that the tumor of cancer that you've been having
wengine wenu tukimalizia mkutano huu, utagundua ile kansa ulikuwa nayo imeondoka.
is gone. You will discover that the drugs of HIV you've been taking,
Utagundua zile ARV umekuwa ukitumia,
they will tell you that you don't need that drug anymore because Jesus will have healed you.
watakwambia ukimwi umekauka, maana Yesu atakuwa amekuponya.
It is these mysterious things that happen in our meetings
Ni mambo kama haya inatendeka mikutano yetu
that make the crowd to swell.
ambayo inafanya watu wakuje wengi.
Because you find that things that money cannot solve
Unagundua ile mambo huwezi fanya na pesa inasuluhishwa na Mungu kwa mikutano.
are solved in the meetings. Now, for you, you don't really know us very well
Wewe ni kutuona na kuona utujui tukiwa na viongozi.
with my team. But I know night after night,
Mimi najua usiku baada ya usiku
you will realize what is in your midst.
utagundua ni nini kinatendeka.
Think of our sister who was bewitched from childhood.
Angalia yule msichana alirogwa,
She was a child of God. She's been a child of God.
yeye ni mwana wa Mungu, ni mtoto wa Mungu,
But the witchcraft was in her life.
lakini uchawi uliingizwa akiwa mtoto,
Until when she had a spiritual injection.
mpaka wakati alidungwa sindano ya kiroho.
Prayer was issued.
Maombi ilifanywa,
If I got my interpreter very well.
na kama nimepata vile Kalimani amesema,
She was not healed here, but she was injected.
hakuponea hapa, lakini alitoka hapa na sindano usiku akiwa amelala.
In the night, the angel of the crusade
Malaika aliyekuwa makrusedi alienda naye nyumbani
followed her home. Go and complete the operation.
kwenda kumalizia operation.
Tonight that shall be your portion in the name of Jesus.
Na wewe utatendekewa usiku wa leo.
I said tonight that shall be your portion in the name of Jesus.
Nasema usiku wa leo utatendekewa.
If you believe, shout hallelujah.
Kama unaamini sema haleluya.
I'll ask those that are in the tent and the executive to sit down
Ninaomba wale wako pale kwa hema waketi na pamoja na hao viongozi.
as we get into the word of God. Hallelujah.
Haleluya.
I remember in Zambia with my wife, Apostle Cecilia,
Nakumbuka kule Zambia tukiwa na mke wangu Apostle Cecilia,
we went to a constituency.
kuna mahali tulienda kuhubiri.
So we had 3 days of a crusade.
Tukakuwa na crusade ya siku 3.
Now, you see, the problem of Africans is that they have a little belief in each other.
Unajua shida ya Waafrika, hawaaminiani wenyewe.
Hallelujah. If I was a white man,
Kama ningekuwa mzungu,
the news would have gone, there's a white man at Githurai.
kila mtu angekuja kuona mzungu,
Even where he's coming from, there are no Christians.
hata kama kule ametoka hakuna Wakristo.
Because from childhood, we've been taught and shown
Maana kutoka utotoni tumefunzwa
that Jesus looks like a white man.
ya kwamba Yesu ni mzungu.
So when we see a white person, we feel we have seen someone who is a cousin of Jesus.
Kwa hivyo tukiona mzungu hata kama ni mchikuu, tunafikiria tumepata mtu ambaye ni cousin kwa Jesus.
And the problem is that even a white man knows that.
Na hata mzungu anajua hiyo ndio shida yetu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
So we went there with a crusade.
Kwa hivyo tukaenda mahali hapo na crusade Siku 3 Zambia.
3 days. First day, the people came, but not so many.
Siku ya kwanza watu wachache wakakuja, lakini Mungu, watu kadhaa wakapona na habari zikaenea.
And God came down, were healed, and the news went. The following day, the glory of God intensified.
Siku iliyofuata utukufu wa Mungu ukaongezeka,
And people were healed in big numbers.
watu wakaongezeka pia, wasiosikia wakasikia, wale wasioongea wakaongea, wasioona wakaona, wasiotembea wakatembea.
The deaf heard, the dumb spoke, the blind saw, the lame walked. Now, it was during the Easter holiday.
Ilikuwa wakati wa Pasaka.
So the crusade was ending on Sunday, but on Monday it was Holy Monday.
Kwa hivyo tulikuwa tunamalizia crusade Jumapili, na siku ya Monday ilikuwa Easter Monday.
So when the people saw the people they knew who were not talking,
Wakati watu waliona huyu mtu tunamjua, hakuwa anaongea na anaongea sasa.
the people they knew in the compound that they were not seeing, seeing.
Tunajua huyu ni wa kwetu, hakuwa anaona na anaona.
On Sunday, which was the last day,
Siku ya Jumapili ilikuwa siku ya mwisho,
the whole field was packed with people.
kiwanja ikajaa watu wengi,
Tens of thousands and thousands of the people came.
maelfu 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 ya watu walikuwa.
But unfortunately, that was the last day.
Kwa ubaya ilikuwa siku hiyo ya mwisho.
God moved as usual.
Mungu ndiye alitembea,
And when they saw the power of God,
na walipoona nguvu za Mungu wakaanza kusema hapana, hii crusade iendelee, hata kesho ni Easter Monday, tunataka hata kesho mhubiri.
they started protesting. This crusade is not ending today. Tomorrow is a holiday. We want it to continue even tomorrow. But you see, a crusade of this magnitude costs a lot.
Lakini unajua mkutano kama huu una gharama nyingi,
You can't just extend it at will.
huwezi pitisha hata siku moja hivi hivi.
And so we didn't want to fight with them
Na sababu hatukutaka vita na wao, walikuwa wengi kutuliko,
because they were more than us. We didn't want to be victims of mob justice.
hatungependa waturushie mawe.
So we told them, tomorrow we are here because we wanted to go.
Tukawaambia kesho tutakuja, wakati tuende leo.
They said, if you are going, then we are not allowing you to get the speakers.
Wakasema mkienda hizi spika zitoki, hamfanyi chochote hapa.
We are not allowing you to do ABCD. They said, don't worry, tomorrow we are coming.
Tukawaambia msijali, tunakuja kesho.
And the chairman stood and said, I am the chairman here. I stay there. Don't worry, tomorrow the apostle is coming.
Na chairman naye akasimama akasema, mnanijua mimi niko hapa, tunakuja kesho.
The moment they left,
Na tukaondoka. Wakati watu walienda
in the night, the guys came and brought down the stage.
usiku wa manane, vitu zikatolewa, wakabeba kila kitu,
We towed the genset, brought the truck and carried the speakers.
wakahakikisha hakuna kitu kwa uwanja.
By 02, we were done and we left the place.
Ikifika saa 9 usiku hakuna kitu hapo.
10 hours, they began to bring their sick people.
Sasa asubuhi kesho wakaanza kuleta watu wagonjwa.
But they found that there was no one at the crusade.
Wakikuja crusade iliisha jana.
Hallelujah.
Haleluya.
I pray that will not be your case.
Ninakuombea isikuwe hivyo kwako.
Amen.
Amen.
The church leadership in Githurai has given you 5 full days.
Uongozi wa kanisa Githurai wamekupea siku 5 kamili.
Make use of them.
Situmie vizuri, maana kuna shida haziwezi tatuliwa na pesa.
Because there are problems that money cannot solve. There are problems that your connections cannot solve.
Kuna shida hata ujuane na MP hawezi kusaidia.
There are problems that your education cannot solve.
Kuna shida hata kama umesoma haiwezi saidika.
They only need God.
Zinahitaji Mungu peke yake, na huyo Mungu ako hapa.
And that God is here. I said that God is here.
Nimesema huyo Mungu ako hapa,
Think of how we struggle with electricity today.
na sijui mbona tunang'ang'ana stima.
Everywhere there were lights.
Kila mahali kuna uhai, ni hapa tu tuna shida ya stima.
Just have lights. Why?
Kwa nini?
The devil knows that if you are going to